Ripoti hiyo inaonyesha kwamba ni jambo la kawaida kwa familia zinazoishi katika maeneo kame nchini kupata chakula mara moja kwa siku, jambo ambalo kwa pakubwa linachangia utapiamlo na kuhatarisha maisha ya watoto katika sehemu hizo. Picha hii ikionyesha na kudhihirisha kwamba watoto 4 kati ya 5 wameathirika kutokana na athari za utapiamlo, hasa katika kipindi taifa likishuhudia ukame. Maeneo mengi ya kaskazini mwa nchi yameathirika pakubwa, huku kaunti za Baringo na Laikipia pia zikiwa miongoni mwa sehemu zinazoshuhudia hali kama hiyo. Watoto wa kati ya miezi 5 na miaka 6 wakiwa ndio waathiriwa wa hali hiyo kwa pakubwa. Ripoti hiyo aidha ikibainisha kwamba zaidi ya watoto 400,000 wanapitia matatizo kama hayo kote nchini. Mashirika hayo yaliyohusisha shirika la kimataifa la kutetea haki za watoto la UNICEF katika uchunguzi wao yanasema hali ni mbaya kwa sasa na huenda ikadhoofika hata zaidi kutokana na upungufu wa chakula unaoshuhudiwa katika kaunti tofauti kote nchini.
But the survey was meant to provide or give a snapshot about how the situation is. And I want to remind you that January, February, March, the pastoral community lost most of their animals.
Kulingana na ripoti hiyo, kina mama wajawazito na wale wenye watoto wachanga huenda wanakabiliwa na athari ya kuambukizwa maradhi yanayotokana na utapiamlo. Zaidi ya kina mama 39,000 wanahitaji msaada wa kimatibabu katika kaunti zinazokumbwa na ukame baada ya kuambukizwa maradhi yanayotokana na utapiamlo. Watafiti wa mashirika hayo sasa wametoa mapendekezo kadhaa yakiwemo kupimwa na kupewa matibabu kwa wale ambao tayari wameathiriwa, kutolewa kwa elimu na mafunzo ya jinsi ya kukabiliana na maradhi hayo na kutolewa kwa chakula cha msaada kwenye maeneo na kaunti zinazoshuhudia upungufu wa chakula. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.